Mheshimiwa Livingstone Lusinde atafuatiwa na Mheshimiwa Condester Michael Sichalwe. Mheshimiwa Michael Kembaki ajiandae.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi na mimi nitoe mchango wangu kwa Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Spika, awali ya yote nataka nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo pamoja na timu yake nzima kwa kazi kubwa ambayo wanafanya. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, nataka nimtahadharishe kwa sababu unajua kuna wengine hawajakuzoea sura aliyoingia nayo Spika leo, watu wengi hawajaitafsiri. Chama kinachotawala nchi hii ni chama cha wakulima na wafanyakazi. Kwa hiyo seriousness ya Spika kwa jioni ya leo inazingatia hilo kwamba hii bajeti ya leo tunaijadili ni bajeti ya wananchi asilimia karibu 90 wa Tanzania. Kwa hiyo muwe makini sana wewe na Silinde, mnaweza mkapotea ghafla hapo kama hamtasikiliza kwa makini mambo yanayozungumzwa hapo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais amepanga safu kwenye wizara hii ambayo sio tu imekuja kuchangamsha bali imewafanya vijana wengi na Watanzania wengi kutamani sasa kuingia kwenye kilimo, na imegeuza fikra kabisa kwamba hata maeneo makavu kama mkoa wa Dodoma imeonekana wazi kwamba ukame wa Dodoma haukuwa ukame wa ardhi bali ulikuwa ukame kwenye vichwa. Maana kumbe tukiweza kuchimba maji chini ya ardhi tukapata mabwawa ya kutosha, ukame itakuwa ni hadithi, hatutazungumzia habari ya ukame. Lakini Mheshimiwa Spika, tumpongeze mkuu wa nchi kwa namna anavyoshusha pesa kwenye wizara hii na vision yake. Tumeona akitoa usafiri nchi nzima kwa ajili ya wataalamu wetu mbalimbali waweze kufika shamba. Tumeona zikinunuliwa mashine mbalimbali za kupima udongo, lakini shida yangu kubwa ni namna wizara itawezesha vile vyombo kuweza kutembea. Sijui OC mafuta yanapatikanaje ili pikipiki ziweze kufika kwenye mashamba ya wakulima badala ya watu kulandalanda nazo pale mjini. Mheshimiwa Spika, kwa mkoa wa Dodoma sisi ni declare, na mimi sasa hivi ni mwekezaji mdogo wa kiwanda cha mchuzi wa zabibu, tunatengeneza Neli Wine. Kwa hiyo tumejifunza mengi sana kutokana na zao la zabibu. Mheshimiwa Spika, zao la zabibu ni zao la matunda na halitunziki kirahisi. Ni lazima uchakate mchuzi na uweze kutunza ule mchuzi. Vyombo vya kutunzia mchuzi ni ghali sana. Kwa hiyo tungeomba Mheshimiwa Waziri, serikali ijaribu kuangalia wasindikaji wadogo wadogo, iwasaidie hata kupata vyombo vya kutunzia mchuzi kwa kipindi kirefu, ili waweze kumudu, waweze kutunza mchuzi na baadaye wakulima waweze kupata tija. Lakini Mheshimiwa Spika, sambamba na hilo ni lazima kutambua ardhi. Sio mkoa mzima wa Dodoma unalima zabibu. Kuna maeneo zabibu hazikubali. Ardhi inayolima zabibu ni kidogo sana. Kwa hiyo ni vyema wizara ikaitambua hiyo ardhi, ikapimwa, wakulima wakapata hati, lakini tukalinda eneo hilo, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa eneo hilo likipangiwa matumizi mengine, basi itakuwa hadithi tena kusikia kwamba Dodoma tunalima zabibu. Lakini sambamba na hilo Mheshimiwa Spika, ni vyema serikali sasa ikajikita kwenye mazao, kwenye kutafuta masoko ya mazao. Masoko yamekuwa tatizo. Wakati wa mavuno chakula kinakuwa kingi ndani ya nchi. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo kinashuka sana bei na maeneo mengine mzani unakuwa kimepanda sana. Kwa hiyo utakuta mkulima hanufaiki chochote isipokuwa mfanyabiashara wa mwisho ndio anayenufaika na mazao ya mkulima. Hii sasa si sawa. Ni lazima tuangalie namna ya kubalansi ili mkulima aweze kuinuka pale alipo. Mheshimiwa Spika, mradi wa BBT tunashukuru sana Mheshimiwa Rais namna alivyo tutengenezea kitu kizuri. Pale kwenye jimbo letu la Mvumi tumepata huu mradi karibu ekari 11,000 na kitu zinalimwa pale, lakini ni rai yangu kwa Mheshimiwa Waziri kututengenezea barabara, kwa sababu huku kote barabara tumeweza kuitengeneza, lakini kutoka kijiji cha Ndogowe kupita kwenye ule mlima kuelekea Ihimbwa kushuka Mlazo kwenda kwenye mradi pale pamekuwa pana tatizo kubwa sana pale mlimani. Kwa hiyo niombe serikali, kwa sababu iko siku Mheshimiwa Rais atatamani kwenda kule, hivi mtampitisha na helikopta wakati barabara ipo? Kwa hiyo ni vema mkatutengenezea kile kipande cha kilomita kama 8 hivi au kilomita 5, mkaweka concrete zege pale kwenye mlima. Hii itasaidia hata magari makubwa, mitambo iende kupita kuelekea kule kwenye mradi. Mheshimiwa Spika, tunawashukuru sana wizara namna ambavyo Wamefanya kazi. Mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Spika, hauna mito inayotiririka maji msimu mzima. Sasa hivi ukitembea huwezi kukuta mto unatiririka maji pamoja na mvua kubwa ambayo imenyesha mwaka huu. Kwa hiyo ni rai yangu kuwaomba, hatuwezi kulima bila mabwawa. Sisi hapa ili tuweze kupata kilimo cha umwagiliaji, ni rai yetu kwa serikali ituchimbie mabwawa makubwa ambayo yatatunza maji. Hayo maji tuyatumie kwa ajili ya mifugo na tuyatumie kwa ajili ya kilimo. Tumeona Injinia Mndolwa akitupatia Injinia Salehe, tumezunguka naye jimbo zima, ameainisha baadhi ya maeneo ambayo yanafaa kuziba tu. Yaani kuna baadhi ya maeneo ukiziba unapata bwawa kubwa. Lakini ni vyema wataalamu wetu wakawa wana ukipita hii barabara kubwa tu Mheshimiwa Spika ya kwenda Dar es Salaam, ukifika Mtanana na Kibaigwa, waheshimiwa wabunge, wakati mwingine unakuta kuna kibao pale kimeandikwa taratibu maji yanakata barabara. Yaani lile eneo mimi wanaona ni bwawa kubwa. Yaani ni bwawa kubwa ambalo unaweza kuziba tu ile barabara ukaihamisha ikapita sehemu nyingine, ukapata hapa Kibaigwa bwawa kubwa na ukapata maji mengi. Kwa hiyo wataalamu wetu wakati mwingine wajielekeze kugundua maeneo ambayo unaweza ukaziba kidogo alafu ukapata maji mengi ambayo yanaweza kufaa vitu vingi. Yanaweza kufaa kuweka samaki, yanaweza kufaa umo kuweka umwagiliaji, yanaweza kufaa vitu vingi, hata kuongeza nguvu katika uzalishaji wa umeme. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba sana serikali katika kuboresha kilimo, badala ya kuwatambua vijana kupitia JKT peke yake, wako vijana ambao hawako JKT lakini nao wanataka kulima, wanajibidiisha na kilimo. Hawa nao tuwatambue, tuwape elimu, tuwape uzoefu, tuwape ujuzi ili waende wakafanye kazi, na zaidi sana tuwape vitendea kazi. Mheshimiwa Spika, tuwakopeshe watu matrekta, watu wabadili kutoka kilimo cha mikono kwenda kwenye kilimo ambacho kinafaa. Kilimo cha trekta kitatuletea mazao mengi kwa wakati mfupi kuliko mkulima anashinda shamba anapambana kutwa nzima, lakini tija ya uvunaji mazao inakuwa kidogo. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa.